Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tukiwa kwenye kikao chetu cha sita cha maswali na majibu yake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, suala letu la kwanza lililoulizwa, saumu imepitia marhala mangapi katika kufaradhishwa kwake? Jibu la suala hili, saumu imepitia marhala matatu katika kufaradhisha kwake. Marhala ya kwanza ni saumu ya siku ya Ashura, faqad kana siyamuhu fardhan. Hii Ashura saumu yake ilikuwa ni faradhi. Waqad swama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na hakika alifunga Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa amara bisiyamihi, na akaamrisha kufunga kwake. Almarhalatu lula. Almarhalatu thaniya, furidha saumu ramadhana ala takhyiri baina siyami walfidya. Ilifaradhishwa saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa khiari, chaguo lako kati ya kufunga na kutoa fidia. Mwenyezi Mungu asema katika aya 184 Suratul Baqara, wa ala alladhina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin, na wale wasioweza kufunga basi watoe fidia ya chakula cha kuwalisha maskini. Faman tatawaa khairan fahuwa khairun lah, na mwenye kufanya kheri basi hiyo itakuwa ni kheri kwake, ni bora kwake. Wa antasumu khairun lakum, na kufunga ni bora kwenu, in kuntum ta'lamun. Sasa mwenye kujitokeza kufanya ya kheri ni kheri, na kufunga ni bora kwenu. Hii ni marhala ya pili ya kufaradhisha saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Almarhalatu thalitha, marhala ya tatu, alilzamu bisiyami Ramadhan, ni ulazima wa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, min ghairi takhyirin, bila ya khiyari. Mwenyezi Mungu asema 185 Suratul Baqara, faman shahida minkum shahra falyasum, atakayekuwa katika mji katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani na muandamo umetokea, basi na afunge. Haya ndiyo marhala matatu yaliyopitia faradhi ya kufaradhisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ama hukmu ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, siyamu ramadhana ruknun min arkani lislam wa fardhun min furudhihi, ni nguzo katika nguzo za Kiislamu na ni faradhi katika faradhi zake Uislamu tuliofaradhishiwa na Mwenyezi Mungu. Wallahu alam. Ama suala la mmoja wetu kusema ni nini hukmu ya mwenye kupinga wajibu wake, mwenye kupinga kuwa saumu si wajibu, mwenye kupinga uwajibu wa saumu wa Ramadhani ho amekufuru kwa ijmai ya wanavyoni. Ama suala ni nini hukmu ya mwenye kufunga Ramadhani na akawa haswali, wasema matatizo kweli, na ni suala zuri hili, barakallah ala man saala hadha sual. Hukmu ya mwenye kufunga lakini haswali, siyamuhu fasidun. Wanavyoni wengine wasema saumu yake ni imeharibika, ni fasid. Kwa nini? Wakategemea lianna tarika salati kaslan kafirun, mwenye kuwa taswala kwa uvivu mtu huyo ni kafiri. Wakamchilia mbali kwenye ukafiri. Fi arjahi qaulai ulama, katika kauli yenye nguvu zaidi katika kauli mbili za wanavyoni. Kwa hivyo saumu yake ni batil fasid. Haya, suala iliyoulizwa inayosema ana nini mwenye kula ama kunywa ama akamwingilia mkewe, lakini kwa kutojua uharamu wa hilo, kaafanya haya, maskini ni mjinga, hajui. Tayib, jibu lililojibiwa na ulama, in kana qariban ahdi bilislam, ikiwa ameingia kwenye Uislamu karibu, ni mgeni katika Uislamu, fala shay'an alayhi, atakuwa hana chochote.
Siwa al-imsak, isipokuwa kujizuia. La qadhaa wala kafara, hakuna kukidhi wala hakuna kafara. Tayib. Wa in kana mimma la yajhalu mithlahu, na ikiwa si katika wale ambao ni wajinga mfano wake. Liannahu yaishu baina almuslimina, kwa sababu aishi kati ya Waislamu. Fa alayhi alqadau walkafara, kutanlazimu kukidhi na kutanlazimu kafara. Wallahu alam. Sual, ana nini? Mwingine asema ana nini mwenye kumwingilia mkewe kwa kukusudia katika mtano wa Ramadhani? Matatizo hayo jama. Lakini jibu, man jamaa amidan fi nahari Ramadhan, yoyote mwenye kumwingilia mkewe kwa kukusudia katika mtana wa mwezi wa Ramadhani, faqad ata amran adhima, mtu huyu ameleta jambo kubwa sana, makosa makubwa. Sasa hukmu inasema fa alayhi al-imsaku, itamlazimu ajizuie. Sasa ashafanya asiendelee tena, ashaiharibu saumu tena akawa uponda, ajizuie. Walqadha'u, kisha ataikidhi ile siku atailipa. Walkafaratu ludhma, atatoa na kafara kubwa. Kuna kafara kubwa kwa mwenye kukusudia kumwingilia mkewe mtano wa Ramadhani. Wahiya an ya'tiqa raqabatan mu'mina, kwanza ni amwate mtumwa huru, tena mtumwa ambaye ana sifa za uumini, si mtumwa yoyote. Fa in lam yajid, asipopata mtumwa, fasiyamu shahraini mutatabiaini, kafara yake atalipa miezi miwili mfulilizo, hakuna kuwatata siku moja. Fa in lam yastati, asipoweza, fa it'amu 60 miskina, atalipa maskini 60, atawalisha maskini 60, ndiyo kafara yake. Tena istidrajan, si kwa kuchegua. Maanake ikiwa kwa chaguo kwa tajiri hapa moja kwa moja ana urahisi, atajichegulia tu, hakuna chaguo. Silsila itqu raqaba siyamu shahraini mutatabi'in, kwa sababu kwa kuchagua tajiri atailipia maskini 60, kwa sababu miezi miwili mfululizo sio mchezo. Na mmoja alitokewa na tokeo hilo katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamuingilia ntana mwezi mtukufu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akaenda kwa Mtume, nimeangamia, lililokuangamiza nimelala na mke wangu ntana mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ewe unaye mtumwa kumwata huru? Sina. Huna. Haya, utafunga miezi miwili mfululizo? Siwezi. Huwezi. Utawalisha maskini 60? Sina chakula imi. Haya, keti hapo. Mtume akamkalisha. Kukaja sadaka katika Baitul Mali, Mtume akamfungia fungia, akamwambia haya, tukua hii ndio ukalipie kafara kwa hili kosa ulilolifanya. Akamwambia Mtume, kuna wanaohitaji hiki chakula zaidi kuliko mimi. Mtume akamwambia tukua ndio kale wewe. Hii ndiyo hukumu ya mwenye kumwingilia mkewe ntana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kukusudia. Wallahu alam. Suala lingine nasema, inatosha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kutia nia moja kisha kufunga mwezi nzima, ama hapana budi kila usiku ikawa na nia yake? Qaulani li ahli alilm, hapa pana kauli mbili ya wenye elimu. Kuna kauli inayosema takfi niyatun wahida, hutosha tu nia moja, takunu fi awali shahri, inaokuwa mwanzo wa mwezi, basi kisha kufunga mwezi nzima. Lakini haya ni madhhabu Malik, ni madhehebu ya Imamu Malik. Wa riwayatun an Ahmad, na ni riwaya ya Imamu Ahmad, wa huwa rajih liqauli sallallahu alayhi wasallam innama al-a'malu binniyat. Wa fi riwayatin ukhra binniya. Hadha binisbati li Ramadhan, hii kwa kutegemezea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa dhahaba aljumhur, lakini jamhuri ya ulama wameenda kwenye msimamo ila annahu la budda likulli yaumin min nia, hapana budi kuchia nia katika kila siku. Ulalie ile nia, ulale nao juu ya kuwa nia yako kufunga mwezi mzima, lakini kila usiku ipiche na kesho na kesho na kesho na kesho. Haya ndiyo yaliyofutiwa na wanavyoni, wallahu alam.
Suala lingine, ana nini mwenye kupambazukiwa na saumu akiwa na janaba? Umeona, mtu akalala na janaba na usubuhi yake mwenyewe ana saumu. Suala hili jibu lake ulama asema hana chochote, la shay'an alayhi, hana chochote, basi ataoga tu lile janaba. Lakini ni uzuri kuoga usiku kwa sababu kuna na swala alfajiri ili isimpiche. Wallahu alam. Mwenye kufunga asemeje wakati wa kufungua saumu? Mwenye kufunga wakati wa kufungua saumu aseme dhahaba dhamau wabtallat aluruq wa thabata alajru insha Allah, kiu imeenda na iche limeroeka makauka, wa thabata alajru insha Allah, na ujira umethubutu akipenda kwa Mwenyezi Mungu. Pia ukisema Allahumma laka sumtu wa bika amantu ala rizqika aftar faghfir li ma qaddamtu wa ma akhart, hakuna ubaya wote. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.